Ndugu yangu, tunaendelea. Kuna kitu kidogo hapa nataka kukuonyesha kwamba uwezo upo, ila bado hatujaamua kufanya mambo. Bado hatuko kwenye tiba za asili. Ndugu yangu, hey. Naposema we mwanadada usilie, kama umechukuliwa bwana usilie. Duniani kuna watu bwana. Acha kusikiza watu wakisema mganga ajitangazi. Sisi tunajitangaza kwa sababu tuna vitu vya uhakika. Matapeli kutwa na kazi ya kujitangaza, sisi kwa nini tusijitangaze? Ndugu yangu mwanadada, uliochukuliwa mume, uliochukuliwa bwana wako, uliochukuliwa mpenzi wako na rafiki yako, hata mtu ambaye sio rafiki yako, mwanamume wako amekukimbia, amekuacha, wewe una kila kitu, umemfanyia mambo ambayo hajawahi kufanyiwa wewe mwanamume, lakini na bado amekuacha. Mwanamke umejitoa, umejitoa kinafsi, umempa kila kitu. Yaani wewe mwanamume kila kitu umempa, hakuna asichokijua katika mwili wako, kila kitu umempa, sasambu zote umemwagia. Hey, lakini bado amekuacha. Kuna sababu iliyomfanya huyo mwanamume kukuacha. Kuna sababu iliyomfanya huyo mwanamume akukimbie, kwa sababu kuna mambo ya kishirikina yamefanyika, kuna mambo ya kichawi yamefanyika kukufanya wewe huyo mwanamume akutaki tena. Usilie, usilie, usisononeke. Njoo kwangu nikushughulikie kunyumbani. Umeiona hii? Hii ni tunguri. Tunguri hii ni maalum kwa ajili ya kukomesha watu waliochukua waume za watu. Tunguri hii ni maalum ya kutengeneza wale wanawake waliochukua waume za watu. Ukija kwangu, huyo mwanamume aliyokukimbia akenda kwa huyo mwanamke, tutamtengeneza kwa kutumia hii tunguri. Huyo mwanamke aliyokuchukulia bwana wako atablidi, ataenda kwenye siku zake hata mwaka mzima mbavu kabisa, ana akili. Kwa nini unakaa unaanza kuogopa ogopa, useme mimi sijapata mtaalam, sijapata mganga, sijajua. Waganga tupo, waganga ni wengi, wataalamu ni wachache mama. Sisi waganga tupo, ila wataalamu ndio wachache. Hiki kibuyu umekiona hiki, sishiki tu tunguri hivi hivi. Hii tunguri haijaingia marendarenda, tunguri haijaingia dawa za ajabu, imeingia ngurukia kwa ajili ya kuweza kutengeneza huyo. Hiki kibuyu sio mchezo mama. Najisifia kwa sababu najua uganga ninao, tiba zipo. Oh, mimi ni mganga. Una uganga? Ukijisifia kama ni mganga, atakuwa uwe na uganga wa kusaidia watu. Watu wameshatapeliwa, watu wanazunguka kwa kila waganga, wanaomba tiba lakini hawafanikiwi. Mimi najigamba kwa sababu nina vitu kama hivi vina uhakika. Hii ni tunguri ambayo nina uhakika. Ukija kwangu nikikutengeneza na hii tunguri, ndugu yangu, wewe mwanadada uliochukua mume wa mtu umepotea, umepotea dada. Oh, usijigambe kwenda kwa waganga wako kuwachukua waume za watu. Usijigambe. Usijigambe kuchukua waume za watu kajiona wewe ndo mwanamke. Ndugu yangu, na kibuyu hiki. Bahati nzuri tu bahati mbaya sijapata huyo mwana, yani sijapata huyo mwanamke uliomchukulia mume wake. Akija kwangu umeisha, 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 au umeisha. Umeisha dadangu. Nitakukomesha kweli kweli, kwa sababu tabia, ujue mapenzi yanavyouma. Mapenzi yanauma jamani, mapenzi yanaumiza. Hasa nyie wanawake mnaochukua waume za watu, msijigambe mjini, kwa sababu nyie mnaenda kwa waganga wasokuwa na uwezo. Watu wanasema sijapata mganga mzuri mimi, lakini ningekukomesha wewe kama huyo mwanamume, kama huyo mwanamume mume wa watu umemchukua, alafu unajigamba, unampigia simu mpaka mke wake unamuonyesha, unamchamba, unamtambishia mbele za watu, mwanamke analia. Wewe mwanamke wewe, hey, dawa yako wewe hujaijua mama. Unakutana na waganga feki wa mjini huko ambao hawana uganga, lakini sogea kwa Chief Maalim Mpiri mtabibu, nikuonyeshe kivumbi na jasho, nikuonyeshe dunia jinsi ilivyo mama. Ibakie siri ya Mungu. Waganga tupo bwana, waganga tupo, tunafanya kazi za ukweli, ila matapeli ni wengi wanatuharibia kazi. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja, wewe mwanadada ambaye unalia, ukija kwangu mimi mtabibu Maalim Mpiri, Nitakutengeza kutumia hii tunguri. Nitakukomeshea huyo mwanamke aliochukua mume wako, aliochukua mpenzi wako, nitamkomesha kutumia tunguri hii. Ione hivi hivi hii tunguri ya zamani tokea mwaka 1999. Hii tunguri sio ya hapa. Hii tunguri ya mikoba ya wazee kutoka Ngende. Tunguri imekamilika hii na dawa maalumu na kiboko kwa sababu ya kutengeneza nyie mnaochukua waume za watu. Wewe unachukua waume za watu alafu unajigamba mtaani. Dada yangu usilie. Najua umeumizwa sana, umedharauliwa sana, umetukanwa sana, umefezeshwa sana kwa wazazi wako, umetolewa barua ya posa, mwanamume hajakuoa. Mwanamume amekuwa ni muuni, yeye anachukua tu rafiki zako, anachukua wanawake wengine na kuacha unateseka. Na mwanamume na kila kitu cha kukusaidia. Njoo. Njoo tukukomeshee huyo adui yako na kuchukulia mume wako. Njoo. Hii tunguri. Hii tunguri hii. Njoo nitakusaidia. Njoo nitakusaidia dadangu, nitakusaidia. Karibu sana ofisini kwangu. Naitwa Mtabibu Maalimu Mpiri au Chief Maalimu Mpiri. Chief Maalimu Mpiri, Ndobi Keriaga, Ndomi Kemarukazi.